Ubunifu wa mavazi ni miongoni mwa kazi muhimu na maarufu kote duniani. Mwanamama wa Kitanzania Lilian Mallya amekuja na ubunifu wa namna yake, ambapo hubuni mavazi na vitu kadhaa vilivyojikita kwenye asili ya Afrika kwa kutumia malighafi ya vitenge na kanga.
Tofauti yangu na designer wengine, mimi natumia material ya Kiafrika kama kitenge, kanga, vikoi kudesign vitu ambavyo vina hadhi ya kimataifa. Na design magauni kwa kutumia vitenge, na design kamba za viatu, na design skafu, na design head wraps kwa kutumia vitenge. Kwa hiyo na design vitu vinavyoenda na wakati. Na design kitu ambacho hata mtu akivaa atasema kumbe kitenge kinaweza katengeneza kamba ya viatu. Kitenge kinaweza katengeneza skafu, mtu akavaa akapendeza, katengeneza tai. Hiko ndo ninachokifanya.
Ameweza kupenya na kukubalika kwenye mataifa kadhaa ya Afrika, jambo lenye kumpa morali kubwa ya kufikisha bidhaa hizo kwenye masoko makubwa ya kimataifa.
Hadi sasa hivi nimeshafanikiwa kuliteka soko la Nairobi na wateja wengi sana Nairobi, pia na soko kubwa South Africa, na nipo kwenye mpambano wa kuhakikisha napata masoko ya Ulaya zaidi, kwa sababu naamini Ulaya wanapenda vitu kama hivi na wanatamani kuvipata, lakini hawavipati kwa wingi. Wanapata mara chache, labda tunavyoenda kwenye maonesho ndo wanaweza kuvipata. Lakini niko mbioni kuhakikisha kwamba napata masoko ya Ulaya zaidi.
Licha ya hitajio la bidhaa hizi nje ya Tanzania, wengi miongoni mwa wabunifu wa Tanzania wameshindwa kujiongeza na kufikisha bidhaa za aina hii kwenye masoko ya kimataifa ya Afrika na Ulaya.
Wabunifu wa bidhaa hizi nilikuwa na washauri wasiishie hapa Tanzania tu, watengeneze vitu vya ubunifu vizuri ambavyo vitaweza kuteka hata soko la nje, nchi mbalimbali kama Norway, Sweden, Ujerumani, Amerika na kwingineko kwingi, ili tuweze kuitangaza nchi yetu. Ili ni vazi letu la asili. Sisi kama Tanzania tunatangazaje asili yetu? Kwa kupitia mavazi. Kwa kitenge, kanga, vikoi ndio vitu ambavyo vinatuwakilisha sisi kama Watanzania. Kwa hata huko nchi za nje wajue kwamba mtu akivaa kitu cha Kitanzania anajiona kwamba nimetoka Tanzania au hiki kitu imetoka Tanzania.
Pamoja na Lilian kujizolea umaarufu na kuingiza kipato kizuri kutokana na ubunifu wake, pia zao hili la maarifa yake limekuwa chanzo cha ajira kwa wengine.
Ubunifu una umuhimu sana kwetu kwa sababu ule mbunifu akishabuni kile kitu anakileta kwa fundi, tunakifanyia kazi, na tukishakifanyia kazi kule mtaani wale wavaaji wanaelekezana, nimebuniwa na mtu fulani kitu changu, na mbunifu atajua fundi alompelekea ni fundi gani, kwa anampelekea fundi alompelekea, tunapata ajira sisi mafundi.
Lilian Mallya ni msomi mwenye shahada ya mawasiliano ya umma aliyohitimu mwaka 2009 kwenye Chuo Kikuu cha Tumaini jijini Dar es Salaam.